Kuna odi na mbayaga.
Nikikame through wananiita juu kwenye scripture na kuwaga.
Kama kwa kutenda dhambi we ukuwa,
Ukubali Kristo sibanka.
Nikikame through wananiita juu kwenye scripture na kuwaga.
kama kwa kutenda dhambi we ukuwa,
Ukubali Kristo sibanka. Nare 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 kwa nare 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 nare. Timeless. Nare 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 kwa nare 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 nare. Mboga kimwokozi.
Nikikame through wananiita juu kwenye scripture na kuwaga.
kama kwa kutenda dhambi we ukuwa,
Ukubali Kristo sibanka.
Nikikame through wananiita juu kwenye scripture na kuwaga.
kama kwa kutenda dhambi we ukuwa.
Ukubali Kristo sibanka.
Oh yes, the guys are in the building right here on TheSpiceShow. My goodness, karibuni sana manze. And that is the Slaughts themselves wako ndani ya building. And as they prepare, as they get their seats hapo watulie so that we get to know them. Let us continue on. Welcome to TheSpiceShow right here. And if you're just joining us, mimi nakwambia karibu sana. You are in the right place. This right here is the number one show, the number one gospel show all over Eastern Central Africa, na tunafanyanga namna hiyo. And we just start off with the dance pale, and today we are all about dance, just getting to worship and bless the Lord for who he is and for what he has done for us. Manze, mimi nakwambia hakuna Mungu mwingine kama Yesu. Yeye mwenyewe ndiye ametupenda, ametujali, ametufikisha siku ya leo. I have this gentleman in the building. Karibuni sana my people.
Karibu, karibu.
Asante, asante, asante.
Vipi vipi? Sasa itabidi mmeongea na sawa hapa hivi kama hamjakunywa chai.
Ah, zee manze, tushakunywa bana jo.
Azi, chai tumekunywa hadi supu manze.
Leo mtatoka hapa kama mko njaa kabisa.
Supu, supu.
Yes, so karibuni sana manze.
Shukran bana.
Yeah, man, it's good to have you.
Shit.
We've been talking with Jay, and sasa Jay ndiye atatupiga ma introduction huku tujue who are you guys bana.
Yeah.
Hebu tuambieni Jay.
Abonge, abonge.
So we are the Slaughts. Slaughts is a dance crew based in Limuru.
Yep.
We do all type of dances. Tuna dance afro, za kulegeza mwili, zote zote.
Yeah.
Tunakuanga located Metropolitan. Huko hivyo Harvest Gym.
Yeah.
Unakam, tuna dance from 2 to 5 on Saturdays. All type of dance. You do your dance. Yani ukikam pale umekuja kujiachilia.
Yeah.
Usiogope, wewe ukikam umekuja kujiachilia. Yeah, alafu let's dance manze, kulegeza mwili na pia kuavoid vitu kama magonjwa.
Ah, nice.
So unacheki, tunalegeza mwili, tunakuwa tuko fiti.
Yeah.
Yeah.
Yeah, and so I'm chill here with my other guy. Na watawashow vile si ufanye hizi vitu zetu.
All right. I just wanted to make sure mnaonekana. Unajua sasa hii show yangu, I'm the one, the producer, the nini, the nini, the director,
Yeah, manze.
Zote zote.
Bana.
the sound engineer. Ay, my God, nafikiri nitatafuta watu wa kazi.
Yeah.
So kama unataka kazi huko hebu nitafute. Anyway.
Atakuja, atakuja.
Yes, I'm hanging out here with the Slaughts, the amazing, amazing guys. Mmeona something they have done there. And hebu niambieni, what do you think about that? And then pale kwa Facebook mniambie, let me know what you think about that. But you guys, karibuni sana bana.
Hey, well, thank
Welcome manze.
Yes, this has been that one of those things tumeprepare sana na Jay.
you. Shukran. Manze, leo ni show.
So hata tukianzaga, hebu let's start off with your names.
Oh. Oh, mi
Yeah, sasa tuanze na juu Jay mimi ninamjua. For the sake of the people who are watching us and listening to us right now.
Oh.
Majina.
Mi naitwa Martin ama Reverse tu pale hivyo kiusanii.
Yeah.
Mi hufunza trap huko hivyo kwa hiyo nini gym. Na manzee kujilegeza manzee, kama unataka kukata tu nyama pale hivyo manzee unafika tuna nini tu poa.
So watu kama sisi wa Mautambi hivi.
Bana je unafika tu pale manzee tunaikat kuikat manzee.
Hey, sawa sawa. The Slaughts are in the building right here on 99.9.
Ndio.
Jay, sema jina yako wewe.
Yowe sana, mimi naitangwa J James, a dancer fulani hapa hivi, genge artist, gospel artist hapo hivyo tuna dance na pia si utema pia hadi mistari ukiweza taka we dance.
Ah.
Unazitema.
Na tunakamingi hadi mashow maybe za church za nini, tunafanya tu mashughuli kadhaa wa kadhaa.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, so you're very much welcome.
Ah, sawa. Hey, manze mshajipigia debe mpaka msha introduce, mshaambia watu you are welcome.
Yeah, welcome.
Mi ndio nafaa kuambia they are welcome.
Sasa tunataka kuwakaribisha juu wakam tu kukam.
Wakam tu kukam.
Ah, sawa manze. So you guys mnaitwa, hebu tupatieni hiyo jina.
The Slaughts.
Nyi wenyewe muiseme, sababu mi nikisema hapa nasemanga vitu zangu.
Oh, ni hivyo, it's exactly venye anasema tu, the Slaughts.
Ni The Slaughts.
The Slaughts, Slaughts, the Slaughts.
Mm-hmm. Ah, so hiyo jina inamaanisha nini? What does the Slaughts mean?
Yo, so the Slaughts, we take it as tulikuanga tuki as from where we came from, tulianzanga from the streets, and as you can see hadi kwa t-shirt zetu tumeandika.
Mm. Ah.
We came from the streets, tulianzanga tu kudance tu hivyo tu mchezo mchezo, una dance ati ile ati ya simu nini, unadhani hauko unajua maybe ni kitu at least itakam kukujenga.
Mm-hmm, mm-hmm.
So that's where we came from, tukakam hadi tukafika hadi kwa gym, tukaanzanga tu at least tukakuwa na mali tunafanya kitu yenye at least haungeweza kufanya before, unaona?
Ah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Mm-hmm. And so when was this group formed?
Back then 2019 December.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, hapo ndo tuliform tukiwa na wasee fulani, wengine Mato hapa hivi akiwa na wengine pia wao come kwa workshop yetu.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So ndo wasee wenye tuliform na wao.
Ah.
At least tukamuanga tukasemanga, manze, unajua maybe for dance, when you're dancing, si kila mtu atakuchukulia venye wewe unaichukulia, unaona?
Mm-hmm. Yeah, true.
Kuna msee ataona maybe where you're joking, maybe you're doing this, maybe that, but sisi tukaichukulia vi positive manze, tukadance.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa inabidi hadi ndo tukifika hapa inakuwa tu ni God ametufikisha, au sio?
Yeah. Mm-hmm. Wow.
Yeah.
Ah, nice. And so how many members are there kwa group? Kuna picha fulani ulinitumia mlikuwa watu kama 59, lakini hebu kwanza, officially how many members are there in the group?
Officially si kuwa 10, then the rest ni
Mm-hmm.
Trainees tu.
trainees. Hao ni wasee wa ukam, the rest 40 hao ni wasee wa ukam tunawafunza.
Ah. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Ah. So how long have you guys been doing this?
We've been doing this since by the way corona, since COVID by the way. COVID ndo ilifanya tutoke
Ah.
Hapo sasa ndo tulishika kabisa.
kwa nyumba.
So as in COVID is your blessing, yani.
Yeah,
Yeah, manze,
You guys
manze.
COVID ilikam, hizo mask venye zilikam tu na hiyo blessing yetu.
mkil yeah. Ah. Nice. As in it's amazing. 1 year old now, right? So kama COVID ilikuja March, so we are now in March, so definitely 1 year old.
Yeah, 1 year. Yeah.
Ah, nice. And how has been the journey for you guys? How has it been this 1 year imekuwaje kwenu?
1 year, let me say, kwanza venye after like COVID kwanza kukam, unajua ilikuwa tricky sana.
Yeah. Mm-hmm.
Juu hadi wasee kupatana nini ilikuwa ngumu, juu ati kuambia msee mkampatane, alafu si unacheki kulikuanga na rules na nini.
Yeah, true.
So hadi kupata ule msee mwenye atakaa mdance ilikuwanga tricky sana, but kuna wenye tulikuwa tunaongea online, unamshow maybe you send a video, maybe you do this, mshow try out this challenge, we fanya hii, tutafanya hii, anafanya.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
But ile kupatana ati physically ati hivi mko one on one hakukua. So ilikuwanga tricky sana.
Ah. Mm-hmm.
Alafu pia ti recordings, camera nini zilikuwanga tu chini, like tukianza ilikuwanga tu chini chini chini.
Mm-hmm. Mlikuwa mna record na simu.
Na record na simu, na hiyo time ni simu iko chini mbaya.
Bana. Bana mzee.
But sasa tunasema tu all on God manze, juu alituwezesha tukafika tu hapa penye tumekuwa. Hizo vitu zenye zote tumekuwa tukifanya, shows zenye tumekuwa tukienda, we thank the Almighty juu bila yeye manze hatungekuwa hapa penye tuko.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, true. Very true.
Yeah.
Now, I told you guys I'll be telling you this story. Now, mimi 2000, the year 2000, nilikuanga dancer.
Aha. Hakuna.
True. Church yetu, unajua mi nimezaliwa Ocha. Nimezaliwa place inaitwa Dundori.
Nduri.
Dundori iko huko Nakuru County, ukienda huko.
Nax.
Anaicheki.
So mi nimezaliwa huko. Church nilikuwa naendaga huko hivyo.
Yeah.
So the year 2000 mi nilikuanga dancer. In fact, nilikuanga youth leader wa church yetu hizo siku.
Dancer.
Walai.
Yeah, the year 2000. And so kwa Tulikuwa na dance by the songs noma noma kina Kirk, siku hizo Kirk Franklin ndio alikuwa anapenya sasa. So tulikuwa na song fulani ilikuwa inaitwa Stomp na tulikuwa tunai and so safari yangu ya dance ilianzia hapo hivyo, and that's why mimi nikiona dance mi treasure sana, because I know that it means a lot.
Tuna dance
It's not just even for your body, but also even for your spirit, for your soul. Ina feel ko rejuvenated.
Si ndio?
And so for me that is where my dance started. Na siku hizo tulikuwa dance, of course, Kirk Franklin. Tukikuja huku tukikaribia sana, tulikuwa dance songs za msee alikuwa aitwa Emma Chichi.
Emachichi.
Nyinyi najua mumjui, alikuja na akadedi na story yake ikaisha hivyo.
Tunamjua.
Alafu kulikuwa na Rose Muhando.
Huyo
Kwa dance Rose
Wewe
tunamjua,
Muhando.
tunamjua, wewe tunamjua.
tunamjua huyo.
Yeah, so hizo ndo tulikuwa tuna dance hizo siku. So for you guys, probably mnaweza ni show, what is your most memorable moment when it comes to dance?
Memorable moment.
Yeah.
Hizo ni mingi bana. Siku hizi zimekuwa mingi most bana, lakini ya kwanza tu ilikuwanga yenyewe. Tulienda Children's Home manze. Hiyo mi siku hadi naona kaa tunaweza toa do hivyo. Unajua kuambia you the butcher kitoeni do manze tuishie hivi. Unaona mtu anaweza sema ni kama mnamuiba. Sasa unacheki. Mimi niliona tu watu wamejikakamua bana, tukaishia huko hadi watu wakafurahia. Hadi pia si unajua tukabond, lazima mbond na crew bado.
Yeah. True.
Sasa unaona hadi si tukasikia fiti. Hiyo ilikuwa memorable sana.
Wow.
Mingi zinakuanga tu kwa gym tu.
Ah. And so at some point we're going to get personal, so that get kuuliza swali personally kila mtu. I wish wao wengine wangekuwa hapa ningewachoma na maswali zingine hapa hivi. But anyway, so what does dance mean to you guys?
Acha mawana. Nikaa ki expression hivyo kenye kiko nikaa unajaribu kuambia mtu story fulani unacheki. Unaifeel alafu unaitoa in form of dance.
Yeah.
Unacheki. Hivyo sasa.
Ah.
Yeah, also pia unajua dance. Tukikam ku dance, we all from different backgrounds. Unacheki?
Yeah, true.
Hatutoshani, kuna msee ametoka pale, but sasa tukikam ku dance, tunajitreat sisi wote as one. Tunakuwa kitu moja,
Equality.
Yeah.
equality inakuwa ndo kitu yetu, like we do this thing as one, man. Yeah.
Ah, nice. So ndio msee ajoin group, ni nini na nini anafaa kuwa amefanya ndio akuwe part of the Slaughts?
Ndio kuwe part.
So unajua nimesikia mmeambia wasee welcome nini nini. So sasa ndio msee akuja join. I'm sure kuna msee amewatch hapo hivyo mkidance akasema, wow, so na dance poa, nimekuwa nikitafuta wasee naweza join ndio to dance. So what are the requirements? Ni nini sana sana nyi huangalia mnaona this is something you can do, ama huu ni msee ako qualified kujoin group?
Ao sasa uko welcome kwanza kukuja, unakaa unatupata, utatupata tukitrain hapo hivyo.
Yeah.
Saturdays 2 to 5, anytime yenye utakam hapo hivyo, utakam utupate.
Yeah.
Then for us we just do membership yetu inakuanga tu, it's only 500 to be a member of the Slaughts.
Ah, okay. Okay. Ah.
Unakam unakuwa member, then hiyo kitu ingine usimiss at least classes ukuange ukikam, at least unajua at least hata tukidance tunataka kuangalia pia venye wewe venye umechangamka na
All right. True. Yeah. Yeah.
Commitment bado.
commitment yako pale hivyo na loyalty to the crew.
I agree.
So wewe ukikam utakam, tutapangana.
Yeah.
Usimind atakaa we ni beginner ama pro. Tumesema si wote we do it as one, you do your dance. So that's why tunasema do your dance.
Ah.
So wewe ukifeel sato unaweza come na hapa hivi Naivas opposite Harvest Skype Gym.
Ah, nice. Ah. Oh, Harvest.
Metropolitan.
Yeah, Harvest.
Harvest Gym.
Ah.
Kwa hiyo gym ndo utakam utatupata 2 to 5.
Nice.
Do your dance, do your thing. Unafanya unaachilia tu mwili yako.
Awesome.
Na mimi
You know the most amazing thing, hiyo gym ndio wife yangu huishia, so definitely I'm sure amekutana na nyinyi at one point or the other.
yeah, tumepatana.
Nice, nice, nice. Anyway, ladies and gentlemen, you are listening to The Spice Show, and we are live right here on 99.9 RFM. To all of you who are checking us out live on Facebook, thank you very much for tuning in. We're going to go on a musical break right now. When we come back, I'm going to be continuing with this moment with these amazing guys. The Slaughts are in the building. And we're going now, when we come back, we're going to get to know them personally, one by one.
Yeah.
Nauliza maswali moja moja, kila mtu anajibu yake, si ndio? Coming in right now is a song done by two of my homeboys. Hawa ni wale mamboys wangu huko mtaani. I'm talking about none other than Timam featuring Zaidi Kim. Wimbo unaitwa Refill. Let's go.
Let's go.
Just like my petrol station. Me always come back every time me need a special refill session. Me always come back 'cause you renew my spirit. You double the zeal. Pokea wako utukufu and this kind of feeling me can't get enough. Wendo wangu kweli mzabibu. Just like my petrol station. Me always come back every time me need a special refill session. Me always come back 'cause you renew my spirit. You double the zeal. Pokea wako utukufu and this kind of feeling me can't get enough. Wendo wangu wa kweli mzabibu. Ndani yangu ulifungua ukurasa, kamua deni ya dhambi ulipe. Wacha tukue real baba, tuchapiane. Hata wewe unajua dunia ya kisasa, majaribu yaliyomo ni tele. I have fallen short of your glory far too many times. Kurudi nyuma manze staki. Tuma Roho wako Mtakatifu atembee nami. Manze hapa stoki. Kurudi nyuma manze staki. Tuma Roho wako Mtakatifu atembee nami. You're my only refuge. Just like my petrol station. Me always come back every time me need a special refill session. Me always come back 'cause you renew my spirit. You double the zeal. Pokea wako utukufu and this kind of feeling me can't get enough. Wendo wangu wa kweli mzabibu. Just like my petrol station. Me always come back every time me need a special refill session. Me always come back 'cause you renew my spirit. You double the zeal. Pokea wako utukufu and this kind of feeling me can't get enough. Wendo wangu wa kweli mzabibu.
Come back to me, give me an antidote. Jehovah Adonai, you all I got. Niguze nifinyange, nifanye tena usiulize, nifanyayo nisifurahishe umati. Sifa zikurudie umwami wanje, omukama wange kwagaranyo. Nifanyayo nisifurahishe umati, sifa zikurudie umwami wanje, omukama wange kwagaranyo. Toka jua pochomoza, nitakupa sifa maana wewe umeniongoza. Siwezi choka, mizigo yangu umeitoa, kama Jeriko kuta umebomoa. Kaboom, kaboom.
Just like my petrol station. Me always come back every time me need a special refill session. Me always come back 'cause you renew my spirit. You double the zeal. Pokea wako utukufu and this kind of feeling me can't get enough. Wendo wangu wa kweli mzabibu. Just like my petrol station. Me always come back every time me need a special refill session. Me always come back 'cause you renew my spirit. You double the zeal. Pokea wako utukufu and this kind of feeling me can't get enough. Wendo wangu wa kweli mzabibu. Yeah. Me tell you don't know say what. Yeah. Timam, Side the King, mziki umeenda shule baba, mziki wa wateule, Marvin Music.
Oh yeah.
Beating up.
That is Zaidi Kim and Timam pale, wimbo unaitwa Refill, playing right here on 99.9 RFM. And today I am hanging out with the Slaughts, the amazing guys wako pale kwenye studio. Kuna mtu niliona jana ameniandikia, hiyo ndio ile mbogi ama? Yeah, ambia ndio hawa sasa there.
Yeah, ndio ile mbogi hapo.
Yes, they are right here in the studio. We are hanging out with them. We're getting to know them. And today is all about dance. And I've been asking you a question since I posted them. When God does something for you, and you just, in that moment when you're just walking around and feel, the only way we praise here, especially here in Africa, is through dance. And that is why today we are all about dance with the amazing Slaughts who are with me right here live in the building. Na hapa hivi niko na Jay,
Yes, sir. Aha.
niko na Jay na Mato.
Mato.
They are live right here with me.
Yeah.
So tuendelee pale tulikuwa tumeachia mazee.
Yeah, tulikuwa tumeachia wapi?
Yeah, tulikuwa sasa mahali we wanted to now get to know you personally, all right?
To know us better. Mhm.
And so let's get a little bit personal. Kwa normally when I have guests naulizanga hii swali, Who is God to you? So I'm probably going to throw that one on you. Alafu ndawauliza, we get into the show topic, niwaulize another one. Same question, different format. So tuanze na wewe, Mato. Who is God to you?
God.
Yeah.
Mi God kwangu ni kila kitu tu. As in, siwezi tu bila God kwa sababu ndo tufike tu hapa.
Yeah.
Amen ni Mungu manze.
Yeah, true.
Haki.
Ah, all right. Na Jay.
So me, God to me, by the way, I'd even say that God is like my first dad, tuseme. Unajua that's my first dad.
Ah.
Like God amekuwa tu amenitoa mbali places hadi wewe mwenyewe huwezi imagine. Hadi ndo ufike hapa hivi huku ukiongea hivi ni God tu.
Yeah. True.
So mi nasema kila kitu inakuanga tu God in everything that you do, wewe weka tu Mungu.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Ah.
Alafu usiogope, usiwahi wacha kuomba. Prayers is everything manze.
All right.
Yeah, have God.
Sawa. Now, the whole of this month on this show, we are talking about identity.
Kila kitu itakuwa poa.
Now, earlier, before you guys came in, I was doing this week's reflection, and this week's reflection is all about who are you to God? So I'm going to just throw that question at you right now. Who are you to God? Nimesema, who is God to you now? Now, who are you to him? Ehe, tuanze na Mato tena.
Tuanze na mimi tena.
Yeah.
Yes, ndio huyo mimi basi. To me, I'm like his son. Mi ni kiumbe yake, unacheki.
Yeah, true.
Mi like I'm a vessel. Unacheki, unachukua tu watu hivyo unaambia tu enyewe manze, God usaidia.
Yeah.
Hivyo manze.
Nice. Na Jay,
Hadi mi ningeenda tu na venye Mato amesema.
hapana, tunataka yako sasa personal.
Oh, sawa sawa. Sasa saa yangu.
Yako manze yako.
Yeah, usidandie baraka.
Haya, haya, haya.
We si mimi.
Usidandie baraka za mwingine manze.
Sawa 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 basi.
Eh.
So mi naweza sema me to God, naweza sema ni at least acha hata nitumie hii kitu yenye nafanya. For example, dance.
Yeah.
Me to God na come na show wase like tuna nurture new talents. Unacheki kuna msee anakuja anafanya kitu. So to me naweza sema hiyo talent yenye God amenigive, hiyo talent yenye ya kudance na nini. Kuna msee ako pale anaona, yes, anaona huyu msee anafanya hii kitu na nataka kufanya kama yeye. So mimi ni huyo msee mwenye nakuja namchukua namwambia yu fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na pia not only in dance ati peke yake, pia hadi mentorship kama anataka.
Yeah.
So that's naweza sema tu hadi mimi God ananitumia hivyo kuelezea msee.
All right. So to God you are a vessel.
Yeah.
Ni the same thing tu yenye amesema, but sasa umeitwist na Kiswahili.
Yangu sasa nimeitwist na Kiswahili.
Umeweka na Kiswahili. It's all right. Hakuna shida. So now I want to dive into the group and probably since mko tu hapa nyi wawili, I'm going to ask this question and since mko hapa I want you to uta point between you two ni nani, mi nauliza tu so like who is the most active member of the group? So now between you two, either Mato utasema ni Jay ama Jay utasema ni Mato. So let's go. Who is the most active member of the group?
Hapo.
Why is he the most active member of the group?
Ni si wawili tu tunakuanga hivyo manze.
No, umesema ni yeye, so let's go. Niambie, why do you think he's the most active member of the group?
Ni yeye basi. Huyu kwa sababu yeye hututafutia vitu kaa hizi, anatushow kuna gig fulani hapa hivi, simjipange manze tuende, unacheki.
Eh? Yeah.
Alafu pia anakuanga committed sana, akitulead pale.
Yeah.
Hatuwachangi nyuma. Hata kuna day fulani tumeenda kuperform MP fulani.
Yeah.
Hakuwa anasikia fiti lakini alikaa na tukaenda na yeye na kuna watu hakukaa.
Ah, nice.
Sasa unaona, sasa mimi huona akiwa active sana na huyu tutaenda mbali sana.
Awesome. All right. Second question, who's the laziest member of the group?
Laziest member of the group.
Yeah, between you two, useme mwenye hayuko hapa.
Wa.
No, it's okay, it's okay.
Laziest.
We want to know. It's just random question. So between you two, who's the laziest?
Laziest.
Yeah.
Bado ikuwe wewe.
Acha ikuwe tu mimi, acha niseme tu ni mimi.
Why is he the laziest?
Acha niseme ni mimi kwa sababu Mato hapa, Mato hu dance trap.
Yeah.
Na ujue sasa trap ni hizi, it's like hip hop, unaona?
Yeah.
Urban hip hop nini na ziukuwa fast, unaona? Hizo moves na nini, like speed yake unapata by the time maybe mna dance kitu kama like 4 minutes.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na speed yenye anakupeleka nayo ni kama kukimbia, unaona? So unapata Ukifika the second minute manze ushachoka.
Yeah.
Alafu saa yeye uko tu hapo, hey, je manze, je ni nini mbaya?
Yeah, ni kama
Shinda ukiamka namwambia, ah Mato, wewe nimechoka, kama nimechoka nimechoka.
Bana.
So mara mob hukuja na niambia, we by the way wewe unibambi venye unafanya hivi na hivi au nibambi.
yeah.
Manze, fiti.
So hiyo naweza sema tu ina fall tu kwangu.
Ah, nice.
Zote mbili tu ni zake tu.
Ah, all right. So who's good with money?
Mani.
Yeah.
Kati ya si wawili bado ama?
Good with money.
Yeah, between nyinyi wawili. Hao wengine hawayuko, so saizi tuko tu nyinyi wawili.
Mani.
With money. Naweza sema Mato.
Ehe. Why is he good with money?
Good with money juu hadi accounts zetu unapata hadi contributions zenye si hufanya.
Mhm.
Huyu msee napatanga pale hivyo hadi kwa contributions. Yeye ni top 2, wase wa kwanza wenye wanatoa do.
Ah.
Ako hapo na pia nini pia ku like unacheki like we are coming for dance, kuna wase like tuna collect hivi mado.
Mhm.
Leo ni msee anafanya ikuwe easy kucollectisha hizo do, anaziweka na tunajua venye hesabu yetu inaenda.
Yeah. Mhm. Mhm.
So huyu ni msee naweza sema ni new trust sana.
Ah. All right.
Yeah.
Another question, who is the most creative in the group?
Creative. Hapa tu.
Nyinyi tu wawili. Hao wengine hawayuko. Wenye unajua tunasemaga asiyekuwapo na pia haangukiwi na
Lake alipo.
Alipo.
mti, unaona? So between you two, acha tujue between
Hawezi angukiwa manze.
Angukia.
you two who is the most creative.
Creative.
Yeah.
Hiyo.
Mhm.
Hiyo naona tu kama ni si wawili kwa sababu kuna video fulani tulikuwa tuna record.
Ah, all right. Mhm.
Hiyo video ni based on ni kaa nini hivi.
Yeah.
Ni kaa ni gangster fulani hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyu tuna come up na kama overalls hivyo na ma gloves hivi, mnaonekana ni kama mko money heist hivyo.
Yeah. Yeah.
But it's coming up, stay tuned pale hivyo YouTube itakaa tu.
Yeah. All right, all right.
Just chill manze hapo hivyo.
Yeah, with Uncle Mike.
Mhm.
Inakaa.
Okay.
Si ndio?
I think the final question to you two guys ni who is the visionary of the group? Nani huona future kati ya group? Yani kwa group saizi.
Huwa tunaona mbali manze kwa sababu
Nataka kujua nani huyo mwenye anakujanga na hiyo vision anasema by the way nyi wasee mnajua ni aje December nataka tukue hapa. Nani huyo?
unajua huyu akiona si tumeona.
So definitely Jay is the visionary of the group.
Ni je ni yeye kioneki hapo.
Ah, sawa sawa. The reason I decided to ask you guys that question is because one thing I do here on the Spice Show, I always say, give me my flowers when I can still smell them.
Yeah.
Hata kama hao wengine wangekuwa hapa ningeuliza tu hizo hizo swali because let me even throw the question back to you guys. Like, how do you feel when you hear him say good things about you, and how do you feel when you hear him say all those nice things about you? Wacha tujue tu kwanza and then tuanze na wewe Jay, umesikiaje venye amesema all those nice things?
Saa, mi venye Mato ameniambia,
Wewe ndio the most active, wewe ndio,
Most lazy.
wewe ndio how do you feel?
lakini si lazy hivyo. Ah, fiti.
Yeah, of course nimeelewa, nimeget.
So mi naweza sema by the way Mato, naweza sema yani kufanya ati mi niko na kufanya manze ukuwe proud juu yangu, na ni bro, like huyu ni bro, hiyo ni kitu at least inanifanya ni feel yenyewe it keeps me going.
Yeah.
Umse kuniambia I'm the most active, kuniambia I'm the most visionary, hizo ni vitu tu zinanifanya tu hadi mi mwenyewe like loyalty yetu hadi kwa crew na pia dancing zetu pia zinatufanya hadi tukuwe na psych. Juu hadi next time tukisema ni kuketi chini kurecord maybe a video, a dance video, huyu ni msee nitaona, Mato manze, by the way I have something I have to, kuna kitu nafani, kuna kitu nafani ni prove ama nifanye iende ende, si ndio?
Yeah.
So mimi naweza sema Mato ama hadi hawa wase wengine wenye wanatusikiza, maybe wenye wanatujua ama wase wengine wa crew, naweza sema special shout out to you guys manze, hadi I'm out of words you.
True. Yeah. All right. All right. Mato, twende kwako. Hii ni ile moment. So Mato, how do you feel when you hear him say those nice things about you?
Ni je, mi nashukuru tu kwa sababu manze unajua kuna wenye kukuonea tu wivu hivi, hau jamaa zi manze.
Yeah. Yeah.
Hiyo fastness yake hadi ni ile ya kuforce. Unaona kukosangi hao, baadhi ya kukosangi, wakosangi.
Position.
Wana force issue bana manze. Acheki saa hiyo force issue ni hatuwezi make. Sasa unaona mimi nashukuru tu je manze kwenye tumetoka ni far.
By the way tulipatana kaa tumebeat vibaya sana manze.
All right.
Ulikuwa unagonga tu hivi, unacheki mtu hivi unaona manze kwani una mafuta bro? Lakini manze siku hizi tu tunaoganga tu na bado hatujamaliza kuoga.
Siku hizi mnaoga na mafuta.
Si ndio?
Safi, safi.
Shukran manze je.
All right. So let me now come to my point.
Shukran, shukran. Yeah.
Nilikuwa nasema hivi, the reason why I asked you guys this question is because normally kwa life we never get, hatunanga ile opportunity ya kushare how we feel about other people.
About others, yeah.
We never get that opportunity ya kuambia wase, this is what you mean to me. And here on the Spice Show, I have created a culture of giving people their flowers. Giving people their flowers when they can smell them. Saizi, napatianaga tu hii example. Saizi, tuseme sahii tumemeet leo, si ndio hivyo, nini nini tumeishia.
Yeah, kweli.
Then kimungumungu, mimi leo nikuwe ni siku yangu ya mwisho ni dedi. Kesho nyi mtu wa kwanza kupost pale kwa Facebook, hey, manzee huyu msee ni mfiti, alitupatia platform ya radio nini nini, all those nice things, alafu hapo umeandika rest with the angels ama dance with the angels, unaona?
Dance.
Until msee adedi ndio tuna getting hiyo chance ya kumu acknowledge.
Acknowledge, yeah.
But msee akiwa uhai inakuanga tu ni kawaida, wewe ni aje manzee, leo nitokeza macho nini nini, and we fail like that in life because ile time yenye huo msee anahitaji hizo sifa ni wakati yako uhai. That is where we fail so much. And so I created a culture here on the Spice Show to always give people their flowers. And now that you guys mmekuja mkiwa wawili, I decided, you guys, ebu mjipeeni maua, you know? And it's so nice to be able to have you guys do that and do that to yourselves. I'm sure kesho mkikutana wakati mnafanya tizi, it will be different from venye mlikutana jana. Because now you know what he thinks about you, and now you know what he thinks about you.
Yeah.
You have heard him tell you good things. So kesho utaanguka hapo hivyo na psyche, you'll be able kutoa moves zingine zenye zita propel group even to a higher level.
Si ndio?
All right. Even as I look at you right now, naona mna smile, sasa mmeenjoy. Yani mko relaxed kwa zile za sasa hii jo, you know.
Lazima bana.
And so probably to another question, what does the future look like to the Slaughts? Nimesikia Jay, wewe ndio visionary. So what does the future look like for you guys?
So the future, I'd say our future is bright kwanza, hiyo ni kitu ya kwanza nasema.
Mm-hmm. Yeah.
Kitu ya pili, mi naweza sema like for us, for the crew, venye tumeshikana wasee wote wenye tumekuwa tukifanya na wao, as in hadi inakuwa easier kuestablish vitu zenye tunataka kufanya, maybe kujimarket, kufanya vitu maybe get to other bigger shows, unaona?
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So hizo zote naweza sema hizi ni vitu zenye zinafanya like unajua tukishikana na mtu mwingine na mwingine tunafanya kitu, they say two heads are better than one.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So tukishikana na wasee wengi tunaweza kufanya vitu zingine. So me I'd also say pale hivyo we not aiming at, si ati tu tuna dance tu hapa.
Mm-hmm. Yeah.
Mi naweza sema limit yetu hata si ati limit, like where we wanna be, tunataka kufika tu world of dance.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, all right.
Yeah, tunataka tufike hapo tuanze at least to compete na our great dancers of the world by the way.
Mm-hmm. Ah, nice.
Tuko hapo hivyo kwa hiyo list tukicompete na wao.
Mm-hmm. All right. Now, I like that you guys have a vision. Unajua, hata Bible husemanga, where there is no vision, people perish. That is what the Bible says. Where there is no vision, people perish. And vision is a step of faith. And definitely nikiwaangalia saizi, you guys are looking nice. Ninawasikiza kenye mnasema and I'm listening to you guys mnasema you came from the streets. Probably let's go back there. Hapo hivyo sasa mtuambie how was, ama when you say you came from the streets, what does that mean?
Kwa streets.
And which streets are you guys actually talking about? Unajua kuna mtu mwenye alitoka kwa streets like mi nilikuanga hoka.
Oh, okay.
Unaona? Mimi bado naweza sema nilikuwa kwa street juu nilikuwa na hawk CDs. Unaona? Kuna msee saizi ananiwatch hapa hivi ama ananisikizanga na aliniona nikiuza
Toka far.
Okay, the CD.
CD Kisumu. Unaona?
Si ndio bana?
Kuna msee ananijua, ule ni ule msee alikuwa anauza CD hapa hivi Kericho. Yeah, because nilikuwa nazunguka huko kote. But now let's now get to the core, back to the basics. When you talk about raised from the street, ama baddest from the street, what are you talking about? What streets are you talking about, and how is your journey to where you are right now? Let's now get to, acha turudi huko tusikie.
Yeah, so I'd say from the streets ni streets as in streets hapa hivi inamaanisha like tulikuanga place yenye hadi wewe uko place hadi uoni kesho. Yani kazi yako ni kurandaranda mtaani, mashinda tu huku hivi town kuzurura, kushinda na mabeshte, unashinda tu ati mkifanya vitu tu hazikusaidii.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Unajua mtu ni kitu yenye unafanya ni kitu inakusaidia.
Yeah, true, true.
Mnafanya kitu ati mnasema kazi tu ni kushinda tu mmebangaiz, mmefanya nini, ati kazi tu sijui ni udre ama nini ama nini ama nini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona? So unaweza sema hizo ndo zilikuanga streets zetu.
Yeah. Mm-hmm.
Like streets ni kusema kutapakaa, yani tulikuanga tumetapakaa tu kila mahali.
Uh-huh.
Mko tu hivi unapatana na mtu, mnaambiana tu kitu hakuna ati tufanye hivi na ni kitu haikusaidii, si unaona?
Mm-hmm.
So mimi naweza sema streets kwetu ilikuanga like place hadi uko tu chini hadi by the way ungetuona back then hadi tulikuanga weusi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata tungekuwa weupe by the way.
Sawa.
So what was really happening, as in mlikuwa chokosh ama mlikuwa mna hustle kwa streets ama mlikuwanga which life are you talking about?
So mi naweza sema ilikuwa kuhustle, ilikuwa kuhustle like hadi hivi venye unaona hizi t-shirt zenye tumevaa ni zetu, ni own made by the way, hizi ni own made.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Tulikuwa tutakuletea
Hata mi nataka yangu.
Utakupea, utapewa, utapewa.
Mm-hmm.
hizi t-shirt ni own made, so like tulikuanga tu streets zetu zilikuanga ati like unakam, unajua hadi Mike, mi kukam nikwambie by the way, ukanipata tu huko hivyo chini mtaani nikwambie Mike by the way, mi kuna kitu mi huweza kufanya, naweza kutafutia maybe tisho kama hii, unajua utani trust juu utashindwa huyu msee ni aje anaweza kufanya hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, true. Mm-hmm.
So mi naweza sema hadi kuwork na hiyo trust ya kupata ya msee hivyo ati unakam hadi unamshow maybe naweza kufanya kitu fulani ama hii, alafu hapa hivi tuko different.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna msee hapa hivi anafanya hii kazi yetu sasa.
Mm-hmm.
So naweza sema back then hiyo time ndo alikuanga sasa hapo hivyo chini ndo anaanza, ndo anajaribu kutushow manzee tunaweza fanya hivi na hivi, manzee tunaweza acha hizi na hizi tuweze kufanya hivi na hivi.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Ah, all right, all right. Mm-hmm.
Yeah.
Ah, sasa so now I want to flip the questions kidogo and I want to ask you guys, as you dance, as you kama juzi mlikuwa mna dance kwa this event ilikuwa hapa hivi,
Piba.
Pipa.
P-Bag, mlikuwa mna dance P-Bag. So as you dance, as you're out there, you're dancing, you're creating these moves, mko pale hivyo, what do you desire that people take away from that? Like mi nikiwa watch mkidance, kama saa kuna wase wamewatch hapa hivi mkidance wakati we started the show, eh? What do you desire that people, as they watch you, they carry with them from that?
Hapo hivyo Mike.
Mm. Mm-hmm.
Kwa mimi naweza sema, unaona sasa ukituwatch, unajua pia unacheki, ule msee ako na passion manze.
Mm-hmm.
Hadi venye kuna venye unaweza ona mtu hivi useme kai, hadi mimi naweza taka kufanya kaa ule bana.
Mm-hmm.
Kwa sababu pia mimi nilianzanga nikiwa form 1 kudance.
Yeah. Ah.
Kwa hivyo nimetoka mbali.
Yeah.
Nikiwa pale high school nilikuwa nacheki ma form 4 hivi, wana dance hodi bana, wanavunjika pale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unasema guy hadi mimi nataka kurukaruka hivyo.
Yeah.
Sasa unaanza kunini kidogo kidogo. Sasa kiasi mimi nikaingia kwa trap.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nikaona yenyewe hii haina watu wengi.
Ina watu wengi.
So acha nijaribu hii.
Yeah, true, true. Mm-hmm.
Sasa unaona ni kujaribu. Sasa unajua uko hivyo ni shule tu.
Mm-hmm.
Huwezi kosa madis mingi sana.
Mm-hmm.
Lakini huwezi kosa ma followers wengi sana bado.
Mm-hmm.
Unapata mtu anakuambia, bro manze, the way you just carry out your moves man.
Mm-hmm.
Enyewe manze ni dope tu.
Mm-hmm.
Sasa ndio. Sasa wanachukua bado hiyo passion bado na hiyo commitment yako.
Ah. Mm-hmm.
Jaka upendi ungekuwa tu una dance tu kwa nyumba, unajirecord na unaweka tu.
True, true, true. Yeah.
Hivyo tu, lakini sasa ukitokea hiyo passion hadi unaanza ku explore. Hapo tena hufai kuishi mahali pamoja, lazima utembee.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio. Pia sisi tunatembea hadi saa hii.
All right. Ah, J.
So na mimi naweza sema like kitu ingine ni ati msee kukuja tu anakuambia like je, Mato, hii move fulani yenye ulifanya, si you send me a video. Unajua like a time like now kukaa ati ufurahishe mtu si mchezo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu kwanza kitu kama dance, like unajua there are deep, tuko, kuna different type of dances, si ndio? But sasa kupata ati msee anakuambia mi by the hata kupata msee anakuita show Mike, hadi wewe mwenyewe kutuita show unatuambia kujeni mfanye hii kitu, like hiyo tunaichukulia yani manze
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Strong.
Tunaichukulia vi strong juu tunaona like enyewe hii dance yenye tunafanya, so kumaanisha hii kitu yenye tunafanya ni kitu poa.
Yeah.
Kuenda hadi hizo events zenye tumekuwa tukienda, wasee wanatuita, wengine wanatuita hadi tuende hizo ma football associations za nini za kuperform.
Yeah, true, true, true.
Like naweza sema hiyo ni kitu yenye hutubamba sana.
Yeah.
Kuitwa na msee ama kupata tu ati msee amepata like ama hadi kwa video yenu unapata like or a comment manze, hiyo ndio inakuanga tu kila kitu for us.
Yeah. Ah, wow.
Kwanga best moment.
If you're just joining us live right now, I am hanging out with the Slaughts. These are amazing, amazing guys who are all about dance. Wali meet time ya COVID. This is actually a testament of God blessing you in times of drought. Wakati kuna pandemic, wakati mambo imekuwa ngumu, these guys came together. During your time, sisi tulikuwanga tumekaa home. They came together, they formed the group, they started dancing, and today they are spreading joy. And I've just listened to them speak, and I'm telling you, even their own purpose in life, even their reason for dancing is so that you may receive hope, that you may receive joy. Kama vile nimesikia Mato amesema yake akidance pale ana hope msee mwingine atapata hope, atajua hata wewe pia unaweza. Coming from where I've come from, pia wewe unaweza fanya what they do.
Utaweza,
And the Slaughts are in the building, and tunaendelea now. I still want them to do one more dance for me this time round. Nimewekea song yangu ya playlist. Sasa nataka nyinyi mchague ile song mngependa ni play mkido dance ya mwisho. But even as I come to my final question, allow me to take this moment to celebrate you guys. You guys are doing an amazing job.
Anzisho.
All right, you guys are doing an amazing, amazing job, and I celebrate you.
Shit.
I celebrate you and I say congratulations. Muendelee hivo hivo. All right.
Kabisa.
Kabisa.
How can people reach you?
Oh, people can reach us manze, our social media platforms pale, YouTube at The Slaughts, subscribe, subscribe, Instagram, The Slaughts, Twitter, The Slaughts,
Yeah.
All right.
Facebook also, The Slaughts.
Slouch.
All right, and that is it right there on your screens.
Subscribe, subscribe, subscribe.
The Slaughts, go over there and subscribe. Ndio hiyo page nimewekea hapo kwa screen. That is the YouTube channel. Let's go over there. Let's subscribe. Let's support these guys. And as I always say, we are here to lift each other. We are here to be a blessing.
Yeah.
So let's go there. Let's support them. As in, the best gift we can give them is our love and our support. That is the best we can do to them. So let's go there. Let's support these guys. Enda kwa hiyo page yao, subscribe, watch their dances. You can actually find this interview on that channel later on. Utaipata hapo hivyo, you get to know more about them. But you guys, thank you very much. Hebu niambieni, which song do we end this one with?
Hiyo dance ya kanisa.
Yeah. Dance ya kanisa coming up right now on The Spice Show.
Yeah.
Wacha tuone kama tutaipata hapa haraka haraka tukiwa na Mr. Kariuki wa Ndegwa. Tuende kazi. And so I wanted to say thank you very much for even for your time, even for joining me right here. I really appreciate you. You guys are a blessing.
Yeah, sure.
Even dancing, I pray that the same joy you have brought in the studio, that you're even going to continue to bring it, and may God continue to open your platforms
Yeah.
Yes.
and awafungulie milango mingi mweze
Amen.
Kabisa.
kudance.
Amen.
And coming from a former dancer, saizi mwili ishakataa, saizi
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
miaka ina, unajua nishatoka kulingana na serikali, nishatoka kwa youth.
Sasa Mike, hadi wewe tutakuchallenge sasa.
Aya.
Mtani challenge ni dance ya
Tunataka hadi wewe ukuje hadi wewe utuchallenge huko.
Hadi wewe ukuje manze utu challenge moja.
sawa. Dance ya kanisa challenge coming in right now on The Spice Show. Let's enjoy one.
Zero.
Oya, oya, ni Shoti Baba. Ayaya, hii ni dansi ya kanisa. Oyoyo. Hii ni dansi ya kanisa, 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 dansi ya kanisa. Hii ni dansi ya kanisa. Mi ni boy wa kanisa. Na nimeka mkuchachisha. Napenda Yesu kabisa, so nitadu dansi ya kanisa. Wase wase. Hii dansi ya wazee. Wase wase, dansi ya kanisa, kila msee. Haya basi twende twendete, dansi ya kanisa ieleweke, mapenzi ya baba itendeke. Kama mtu hajashika Chini ya jua ta dance for my Jesus, mimi nitachafua. Ameondoa zogo zogo, maisha tamka mhogo mhogo, nitashukuru si kidogo kidogo, dance ya kanisa mdogo mdogo. Haya basi twende twende.